Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi wa series ya Dunia, nadhani hii sura ambayo mnaiona hapa ya mama yetu ni sura maarufu sana kwenu. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa.
Uko salama? Na kibrichi chako fulani hivi kizuri.
Kibrichi pambe kinaitwa.
Hongera sana.
Asante sana
Umekuwa mlezi bora wa watoto wako, naona wana enjoy sana kuigiza na wewe wenyewe wanakiri.
sana, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao top ndani ya dunia.
Okay. Hongera sana. Hii series ya Dunia pia na hata Kombolela zimekuwa zikipata pia nafasi ya juu kutokana na kile ambacho nakifanya.
Ni kweli.
Unajisikiaje kuwa mchangiaji mkubwa wa kuzifanya hizi series kuwa maarufu?
Mimi najisikia faraja kwa sababu kitu chochote kama ukiwa unakifanya vizuri alafu kinasifiwa, lazima uwe yani ujisikie, yani unakuwa na amani, unakuwa na faraja, unakuwa na furaha. Kwa sababu mtu unapofanya kitu hutegemei ufanye mabaya au ufanye vibaya, la hasha, unategemea ufanye vizuri ili upate sifa.
Okay. Sema mama, kwenye movie zote unazocheza wa moto.
Sana tu, kwa sababu najiamini katika kazi yangu.
Mama, ule umoto wako ule sio wa movie tu, yawezekana hata kwa maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida niko mpole sana, ila yani ukinitibua tu dakika mbili mbili, yani niko hivyo kiuhalisia.
Ndio. Okay.
Kwa sababu mimi katika maisha yangu huwa napenda kumwambia mtu ukweli. Sipendagi kuweka kitu moyoni, huwa naumia sana. Kama umeniuzi katika maisha kiuhalisia, huwa nakwambia ukweli ili ujue kweli nilichokifanya hiki sio kizuri.
Na waona vijana huko mitandaoni, comment kwenye YouTube huko utasikia huyu mama huyo inaonekana huo uchawi anao kweli.
Unajua katika maisha siku zote, yani unapofanya kitu yani kitu ambacho kinachogusa jamii, lazima ukuone kama kile kitu wewe unacho kweli. Lakini mimi jamani, kwetu hakuna uchawi na mimi sio mchawi, ila kwa sababu unafikisha ujumbe kwa jamii na kwa sababu unafika, lazima uone ni ukweli.
Okay, hongera sana lakini kufanya kazi na hawa vijana haswa kama Manyanya na Violet, naona mimi nisiwe muongo, huwa naitazama sana dunia, naitazama sana Dunia.
Asante sana kwa hilo.
Kufanya kazi na vijana kama wale, wewe kama mama unajisikiaje?
Najisikia faraja sana kwa sababu unapokuwa na vijana wanapoifanya kazi vizuri, lazima ujisikie, yani ujisikie una furaha kwa sababu unajua yes, vijana kazi wanaifanya. Kwa hiyo kazi ambayo wanaifanya Manyanya sambamba na Violet, I say mimi nawapa hongera na saluti kwao.
Okay. Natamani uniambie Vai ni binti wa hali gani kwako kwa muda ambao wewe umekuwa ukikaa naye?
Vai ni binti mmoja ni mpole sana, kwanza huwa hapendagi mambo ya kujinga, alafu Vai huwa hapendi kujichanganya na watu. Vai siku zote kama Vai huwa anapenda kuwa mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu huwa hapendagi masuala. Unajua sisi wanawake au wanajamii tunapokuwa tuko pamoja hivi, yale mambo ya kijinga yanakuwa mengi, ndio maana huwa anajitenga, hapendagi mambo ya kijinga. Yaani Vai hayuko tofauti na mimi, hata mimi mambo ya kipumbavu huwa sipendi. Ndio maana hata nikiwa kazini huwa najifungia zangu chumbani, hata nikiwa nyumbani kwangu huwa sipendi kutoka. Nikitoka ujue basi nina kazi muhimu ambayo inanitoa.
Okay.
Niko hivyo katika maisha.
Kwa sababu tumemzungumzia Vai, sio mbaya pia ukatoa sifa za Manyanya. Manyanya pia ni kijana wa aina gani?
Manyanya ni kijana mmoja ambaye ni mpole, kwanza hajui kuongea. Yaani Manyanya ni mtu ambaye ni mpole alafu kuongea hajui. Yaani yeye ni mtu kama wa aibu fulani. Yaani ukikaa na Manyanya, kwa sisi ambaye tuliozoea aliotuzoea ndio tunapiga naye story, lakini kwa mtu ambaye hajamzoea hajui kuongea, yuko hivyo Manyanya.
Mama, hivi kwa vijana wetu hawa chipukizi ambao ni waigizaji, kwa sasa unamwona kijana ambaye anakaa kwenye standard nzuri ya uigizaji zaidi ya Manyanya kwa
Yupo kuna Mudi Muzungu katika wanaume, alafu pia katika mabinti kuna Mima, yuko vizuri.
nani? Ndio. Okay. Kile ambacho mnakifanya kwenye Dunia mama, unahisi ni vitu ambavyo vipo katika maisha ya kawaida vinatokea kwamba kuna baadhi ya mabinti wameolewa kwenye ndoa zao zenye upendo na amani, lakini zinaharibiwa na ushauri wa mama watu wazima kutoka nje?
Zipo kweli, kwa sababu mimi unavyoniona ni MC, mimi nafunda maharusi.
Ndio.
Hayo maisha yapo kiuhalisia, yapo kabisa, sio kama hayapo, kwa sababu utakuta kuna wamama wengine ambao ni rika langu hawajui kumwelimisha binti aishi katika maisha yake ya ndoa. Yaani kuna wamama ambao kama rika langu mimi wapotoshaji katika maisha ya ndoa wapo kibao tu, na ni wengi sana sana.
Wanapotosha mabinti. Okay. Wito wako ni upi kwa mabinti ambao wanatazama Dunia?
Kwa mabinti ambao wanaotazama Dunia, kwanza mimi napenda kuwashauri kwamba sisi tuko kwenye kazi na tunaelimisha jamii, ila wasifate yale ambayo sisi tunayoelimisha, kwa sababu mwingine anaweza kusema mbona tamthilia ya Dunia inaelimisha. Sisi tunaelimisha kutokana na jamii ambayo inayotuzunguka, ili wasimame katika mstari ulionyooka.
Ndio. Okay. Kombolela pia unakipasua sana mle. Familia imechangamka kweli kweli. Hivi kati ya Dunia na ile movie ni movie gani ambayo kabisa unaona kwamba hii kwa kuigiza kwenye mcheruko hii hapa ni kiboko?
Yaani zote mbili, kwa sababu zote mbili nimesimama, alafu na mimi huwa najiamini katika kazi zangu, kwa sababu unaponipa husika, msanii kama msanii, unapopewa husika usikubali kushindwa. Fanya director akuelekeze, hata kama unakosea. Usiseme bwana mimi siwezi. Ndio maana mimi katika kazi zangu huwa najiamini. Kwenye Kombolela najiamini, nafanya, ndio maana nimesimama vizuri, na kwenye Dunia pia nafanya, na ndio maana nimesimama vizuri.
Ulikuwa wakati mzuri sana au ni wasaa mzuri sana wa wewe kufanya kazi na Mzee Kikala. Natamani uniambie mlipokuwa huko location ni namna gani ulikuwa unajisikia furaha au namna gani mlipokuwa mnajisikia furaha familia ya Mzee Kikala kwenye ile tamthilia ya Kombolela.
Bwana, familia ya Mzee Kikala iko vizuri. Tunapokuwa tuko nje na ile kazi, huwa tuna yani ile kazi kwa tumeshafanya kazi, alafu tunakaa tuna discuss hivi katika maisha ya uhalisia kweli hivi vitu vipo? Tunajibu hivi vitu vipo, kwa sababu hata sisi wenyewe tunavyofanya ile kazi tunakuwa wakati mwingine hatuamini kama maisha yale yapo, lakini katika jamii yale maisha yapo. Yapo.
Mama, nahisi ni sawa kijana kuishi kwa kufikiria au kusubiria kwamba mzazi wangu akiondoka akifa nitarisi mali zake?
Unajua vijana sasa hivi sio kama ya miaka ya kwetu sisi.
Ndio.
Unaambia kijana tafuta upate chako.
Ndio.
Kijana sio unajibweteka kusubiri mali ya urithi, kwa sababu mali ya urithi mko wengi, lakini unapotafuta cha kwako kinakuwa cha kwako.
Ndio.
Usitegemee mali ya urithi. Ndio maana utakuta kuna wengine huwa wanajitoa katika mali ya urithi kwa sababu wanajua kuna matatizo huwa yatatokea kugombania mali. Kwa hiyo tafuta ili upate chako, ujivunie na chako, usitegemee mali ya urithi.
Okay. Unahisi unatamani kushirikishwa kwenye movie zingine nyingi zaidi au hapa kwenye Kombolela na Dunia unahisi bado ni sehemu sahihi ya wewe kuendelea kusimama kuonesha uwezo wako?
Unajua siku zote unaomba mtoto zake achoke. Mimi ni msanii natafuta. Sitaki kuishia kwenye Dunia na Kombolela. Producer yoyote atakaponihitaji mimi kwenye kazi yake, mimi niko tayari, kwa sababu mimi natafuta, bado sijajipata. Kwa sababu mimi sanaa yangu nimeanza mwaka 1999, lakini nimekuja kuitoboa mwaka 2025. Hebu angalia ni miaka mingapi mpaka nimekuja kutoboa sasa hivi. Na ndio maana hapa nilipokuja kutoboa sichezi makida makida, nafanya mambo yangu ya kimaisha. Kwa sababu kama starehe nishafanya sana, si mgeni na starehe kwa rika nilofikia.
Ndio.
Ndio maana natafuta maisha ili familia yangu ikae pazuri, ile vizuri, ilale pazuri, wa enjoy kwa sababu ya kwangu mimi.
Wito wako kwa vijana content creator ambao wanafanya fanya maclip, wanahitaji wa mama kama wewe, wengine labda wanaogopa, wanaona mama yawezekana hatupendi si vijana ambao tunataka viklipu vya dakika 3 4, yeye anapenda wale ambao wanafanya movie za masaa.
Inategemea ni clip za channel gani. Kama ni clip za YouTube, hapana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mshiko wangu ni mrefu. Unaponihitaji mimi mshiko wangu ni mrefu. Na kama ni viklipu vya kwenye kioo, tunaongea tunaelewana, kwa sababu mimi msanii natafuta. Bado sijajipata katika maisha. Bado sijajipata katika maisha. Kwa hiyo mimi natafuta. Kwa hiyo unaponihitaji mimi tunakaa mezani tunaelewana, bwana nataka kiasi fulani, basi tunafanya kazi.
Mama ungetamani wajukuu zako waige tabia yako? Ungetamani wewe?
Sana tu.
Okay.
Na mimi yuko ambaye ni mtoto wa kakaangu wa kwanza na wa pili. Hao wenyewe wako kama mimi.
Okay. Mama, swali langu kwako la mwisho ili kuacha ukapumzike. Natamani waambie vijana wa sasa hivi wana nini cha kujifunza kwa wazee wa zamani ili kudumisha ndoa zao. Kijana wa sasa, ili uweze kuoa mke wako na mtulie kwenye ndoa na muweze kufika uzeeni, muishi milele, kifo kiwatenganishe, nini mfanye?
Kwanza kwa vijana wa sasa hivi wa 2000 hawawezi kwanza kufikia rika kama la kwangu mimi. Yuko kwenye ndoa ni ngumu, kwa sababu vijana wa sasa hivi wanajitia wao kila kitu wanajua wakati hawajui. Umenielewa? Na ndio maana utakuta watu wanaoana Ndani ya mwezi, miezi miwili wameachana. Kwa sababu hata ukiwapatia yale ya ziada ambayo tuliofunza sisi, watayasikiliza pale, wakitoka pale wameachana nayo, na ndio maana ndoa zao huwa hazidumu. Lakini kama angekuwa wanatusikiliza sisi nini tunachowaambia, basi wangekuwa wanasimama kwenye ndoa zao, kwa sababu kila mtu, si mwanamke si mwanamme, wao wanakuwa siku zote wanajidai wao wanajua. Na hasa watoto wa siku hizi, hata kama ukiwaelimisha kwa kuona na huyu vipi, huyu ananichanganya, wakati wao kumbe ndio wanaungua wanajua, ndio maana hawadumu.
Asante sana.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.